Napenda kumhubiri huyu Yesu kwa sababu aliniokoa nikiwa kijana mdogo. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Damson Joseph Damson. Ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga wilayani Pangani. Naamini wengi mnaijua historia ya huo mji ambao ninautaja. Lakini hapo awali kabla ya kuitwa Damson nilikuwa nikiitwa Sheikh Jumaa Mhina. Haleluya. Alafu kwa wale wenzangu wa mama mdogo nawaambia asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kabla ya yote ya kwanza nasema alhamdulillahi rabbil alamina. Huyu Mungu alinipa kibali na neema kusimama mbele yako. Na leo amenibadilisha kutoka kuwa Sheikh Jumaa mpaka kuwa mtumishi wa Bwana Damson. Nami nilitumika huko kwa miaka kadhaa. Nilisimama katikati ya misikiti kadhaa. Nilianza na Shia, nikaenda Suni na Bakwata, nikapiga Safaia na Joharia, nikamaliza huko nikaenda kwa Salafi na nikapiga na wengineo wote nikamaliza. Lakini siku moja Yesu akanambia, mwanangu sikiliza nikwambie, inatosha ulipotumika kama shehe, ni wakati wa kutumika kama mtumishi wangu, ni wakati wa kusimama jukwani kuhubiri Injili. Baba yangu ilikuwa ni ngumu kunielewa, mama yangu ilikuwa ni ngumu kunielewa, waganga wangu ilikuwa ni ngumu kunielewa, mwalimu wangu ilikuwa ni ngumu kunielewa, maamuma ilikuwa ni ngumu kunielewa, lakini mwanaume Yesu alinielewa na yeye akanipa heshima madhabahuni pake, yeye akanifanya kuwa chombo cha thamani, yeye akaniinua na akanifanya kuwa mtumishi wake. Na leo nipo Mwanga na kuhubiria Injili, na ninakwambia wewe mama mdogo wa Mwanga, sikiliza nikwambie, nimekuletea Yesu mtenda muujiza, nimekuletea Yesu mwenye nguvu. Yeye akiingia ndani yako kanzu inakaa kando, yeye akiingia ndani yako juba linakaa kando, yeye akiingia ndani yako msaafu unakaa kando, yeye akiingia ndani yako juzuu 30 zinakaa kando, alafu linaingia neno ndani yako na Roho Mtakatifu anachukua nafasi, anakubadilisha kutoka mahali pamoja na kukupeleka pengine.
Sema baba, sema yote.
Haleluya.
Sema yote.
Yes. Nampenda huyu Yesu. Yaani nikimhubiri huyu Yesu na ninahisi kuna ruka ruka, kuna waka. Hebu nisije nikamaliza maneno mengi. Wacha twende kwenye neno la Mungu. Wacha twende kwenye neno la Mungu. Yes. Wacha twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Nami nitasoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 23 mpaka 27. Nalo neno la Mungu linasema kwamba Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 mpaka mstari wa 27. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akakemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zinamtii? Haleluya. Haleluya. Hayo ni maneno ya Mungu kutoka katika kitabu kile cha Mathayo. Kitabu hiki ni miongoni mwa vitabu ambavyo vimekubalika katika Injili. Nami nakuletea neno hili katika jioni ya leo. Mwandishi wa kitabu hiki ananiambia ya kwamba naye mwanaume alipokuwa amelala chomboni, wakati amepanda kile chombo, wanafunzi wakamwendea, nao walikuwa wakivuka wakienda ng'ambo ya sehemu ya ziwa lile walipokuwa wakielekea. Naye alipokuwa chomboni akawa amelala. Alipokuwa amelala, Biblia inaniambia ya kwamba ndipo msukosuko ukanyanyuka katika bahari, ndipo mawimbi yakanyanyuka katika bahari, na wanafunzi wakaanza kulia, wakahangaika. Nao wakakumbuka ya kwamba tumembeba mtu asiye wa kawaida. Nao wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, amka, tunaangamia. Mwalimu, amka, tunateketea. Naye akawakemea akawaambia, kwa nini mnahangaika enyi wenye imani haba? Naye akanyanyuka akasimama mbele ya chombo kile, yani akasimama mbele ya mashua. Kwa wale watu waliotokea pwani wanaweza wakanielewa, mnapokuwa katika safari kuelekea baharini, aidha unavuka unaelekea Zanzibar ama mji wowote, ama kwa watu ambao wapo ukanda wa ziwa wanaweza wakanielewa, mawimbi yanapoinuka inakuwa sio kawaida, upepo wa baharini unakuwa ni mkali, hakuna ambaye anakuwa na amani. Unaweza ukabeba begi na mtoto ukamsahau mtoto ukachukua begi, maana inakuwa ni vurugu sio kawaida. Lakini Lakini Yesu aliposimama naye akakemea pepo na bahari, navyo vikamtii.
Baba, ndio kabisa baba.
Yes. Haleluya. Pepo na bahari vikamtii. Lakini ukiendelea mbele, Biblia inaniambia kwamba watu wale wakamaka, wakamshangaa, wakaulizana, wakasema huyu mtu ni wa namna gani? Ni kwa sababu hawajawahi ona mtu awezaye kutiiwa na bahari na upepo. Hawajawahi ona mtu mwenye mamlaka kama Yesu. Nami nataka nikwambie mkazi wa Mwanga, hakuna mtu mwenye mamlaka zaidi ya Yesu.
Baba.
Hakuna mwenye nguvu zaidi ya huyu Yesu ambaye tunamhubiri. Na ndio maana ninakwambia ni simba wa kabila la Yuda. Ni kwa nini tunakwambia ni simba wa kabila la Yuda? Ni kwa sababu yeye aliposhuka duniani alivuruga historia zote, akavunja rekodi za wafalme, akavunja rekodi za manabii, akavunja rekodi za wakuu wa dunia hii, akavunja rekodi za matajiri wa dunia hii. Yeye akachukua nafasi ya kwanza, naye aliposimama hakuna aliyeinuka tena. Yeye aliposimama wote walikata yato, wote wakafyata mkia, wote wakasarenda mbele zake. Ni kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu.
Mwamba mwenyewe Yesu.
Mwambie mwenzie mhubiri anaipenda hii.
Mhubiri anaipenda hiyo.
Anaipenda kusema ni Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu.
Na natamani mkazi wa Mwanga pia uipende hii. Maana ni ya moto inachoma, lakini inapenya na inabadilisha. Haleluya.
Baba, leta hiyo hiyo.
Ngoja nikueleze kitu kimoja ili ukielewe. Tunapokuambia huyu ni Mungu mwenye nguvu, tunapokuambia kwamba hakuna aliye kama yeye, tuna hakika na ushahidi kwamba hakuna aliye kama yeye. Ngoja nikupe historia ya maisha yangu na uweze ukaelewa.
Ndio baba. Waambie.
Ni kijana mdogo sana mwenye umri mdogo, lakini nimekutana na misukosuko mingi, lakini kwa sababu nina huyu Yesu ndani yangu nilivuka salama. Hakuna msukosuko ambao uliwahi kuniangusha. Na ndio maana jioni leo ninakwambia nimemleta Yesu mtuliza dhoruba.
Yote chap. Oh,
Wakati wa kuzaliwa kwangu, mimba yangu ilitungwa kilingeni.
picha inaanza. Yeah.
Haleluya. Mimba yangu ilitungwa kilingeni. Mama yangu alikuwa ni mfuasi wa mganga fulani, sitamtaja kwa jina. Na mimba yangu ilipopatikana, yule mganga alichukizwa na mimba yangu. Na siku nyingi nikikaa nikiwaza, nasemaga ya kwamba inawezekana alijua kilichobebwa humo tumboni kitakuja tusumbua.
Na atateseka. Yeah.
Haleluya. Na baada ya kuzaliwa alifanya kila njia. Kabla ya mimba yangu mimi kutungwa na kuzaliwa, alitafuta kila namna ya kumzuia mama yangu ili apate kummilikisha mkoba alionao. Na mimba yangu baada ya kutungwa ilifanyika namna nyingi, mara nne kutolewa kwa madawa, lakini ikashindikana. Walimpa madawa mara ya kwanza, haikutoka. Wakampa mara ya pili, haikutoka. Wakaona itosha, wakampa mara ya tatu, haikutoka. Wakampa mara nne, akaumwa nusu ya kufa. Wakasema, e Bwana, hebu tuachane naye. Mwamba leo natembea na ubiri Injili.
Baba tokota.
Wakaona haitoshi, na baada ya kuzaliwa bado wakawa wananifuatilia. Tangu nimezaliwa nikiwa nina siku ya kwanza mpaka nina miezi 6 nimekaa KCMC kwenye mashine ya kupumulia, nikiamua kwamba nimezaliwa nikiwa nimekunywa maji machafu na limonia. Nyumbani walinikatia tamaa, wakajua ni kwa heri nimeenda, lakini huyu Mungu acha aitwe Mungu. Huyu Mungu ninapomwona wa ajabu, ndio maana ninakwambia anatuliza dhoruba katika maisha yako. Baada ya kuzaliwa miezi 6 ilipopita, nimekaa hospitali, Mungu akasema inatosha, akamtumia babu wa baba yangu, yani babu aliyemzaa bibi yangu mimi mzaa mama. Asikwambie mtu, huyo mzee alikuwa ni shida pale Handeni. Ukimtaja Nemhina hakuna asiyemjua mpaka leo. Ilikuwa ni kiboko wa viboko wa wachawi wa Handeni. Ukitaja magogo na vizingiti wa Handeni, na yeye ni mmoja wapo. Mwamba akatembea kwa mguu kutoka Handeni, akapuruka anavyojua mwenyewe anavyofanya, akatoa Pangani. Alivyotoa, alipofika nyumbani, aliweka begi akasema nina shughuli iliyonileta. Akaondoka mpaka kwa yule mganga, akamwambia sikiliza nikwambie, wewe kama unaujua huu, mimi naujua ule. Cheza na mwenye mali, usicheze na mali. Ngoja nikwambie wewe ndugu yangu, bado utakuja nielewa. Mungu akitaka kuingilia kati, atulize dhoruba ulionayo, anakamata mpaka wachawi wanakutetea, anakamata mpaka waganga wanakutetea. Ni kwa sababu yeye hazuiliwi na mazingira, yeye hazuiliwi na nyakati wala majira, yeye Mwambia kama unaweza geuza kisogo hiki cha mkono wako, yani hiki hapo kakiramba, basi utaweza shinda hii vita. Lakini kama huwezi, mkono usaini, tuanze mapambano. Baada ya kumtamkia yule mama vile, yeye alipoondoka tu kurudi nyumbani, mimi napata uzima, mashine inaondolewa. Wakati anarudi nyumbani, ndipo nikaelewa sababu ilikuwa ni nini. Yeye alikuwa akinitetea ili ajanipe mkoba baadaye anitumie. Mungu akamwambia, sikiliza, nimekutumia ili nikitoe chombo changu, nimekutumia ili nikomboe chombo changu, sio utumike ili uje ukirithisha mkoba wako, bali nimekutumia maana nina kazi naye baadaye. Na ili Mungu athibitishe. Kesho yake wakati anaondoka anaelekea Dar es Salaam kwa mjukuu wake, hakufika Chalinze, akafia kwenye basi. Naomba nielewe sana. Mungu ni kweli alimtumia, akamleta aje asababishe vurugu mimi nipate kupona, lakini ilikuwa sio kwa makusudi ya uganga wala uchawi, bali ni kwa makusudi ili mimi nije nisimame nihubiri Injili.
Leo baba, leo.
Na ili athibitishe, akajua kama angemwacha salama, yamkini angekuja nisumbua kutaka kunipa mkoba. Akamwambia, umemaliza kazi leo, kesho utoboi unaenda. Kwa heri. Nini nataka uelewe? Uchawi wako unaoshikilia, uganga wako unaoshikilia, dini yako unaoshikilia, wakuu wa dini yako, hao mashehe ama wachungaji wanakudanganya, iwe ni maaskofu ama ni mitume na manabii, ama iwe ni watu wowote, iwe ni utajiri unakudanganya, kuna siku utauacha, utalala kwenye mauti.
Yani kabisa.
Hautadumu ndani yako. Naye alipoenda, familia ikabakia salama, na mpaka leo hii mkoba wake hakuna aliyeurithi. Wapo wajukuu walikuwa na uhitaji, lakini wameukataa. Wengine wakanishauri wakaniambia, bwana wewe ndio ulikuwa unatakiwa. Nikamwambia thubutu, hakuna mkoba hapa wala kipima joto hapa, tuna Bible na Yesu tu. Tutasimama, tutaichapa Injili. Shetani bado akaona itoshi, akaendelea tena kunifuatilia. Nikiwa na umri wa miaka 13, nipo shuleni darasa la 7. Shetani anamchukua baba yangu anamuingiza upande wa pili. Alipoingia huko, msukosuko unaanza kwenye familia yetu. Anataka watoto wake wote lazima wabadilishe dini waingie huko. Alipoenda yeye anasema wengine wote waliobakia ni makafiri watupu. Ilikuwa ni shida ndugu yangu, haikuwa rahisi kama unavyofikiria. Mtoto wa mchungaji kutoka kwenye kanisa anaingia upande wa pili na anaanza kusumbua na familia. Tulifika wakati baba anakukamata, anakupiga na kuwekea mpaka kisu shingoni, anakwambia nitakuchinja kama utaingia. Lakini Mungu ni wa rehema. Huyu Mungu ni mwema. Wapendwa, huyu Mungu ni mwema. Na leo hivi ninavyohubiri, baba yangu mwenyewe pia anafurahikia amerudi tena nyumbani. Haleluya.
Tumeshavuna wote.
Wakati yeye ananilazimisha, Mungu ananiambia sikiliza, nikwambie mwanangu, huu ni mpango wangu, nimeuleta kamili. Ninachokitaka, nataka utengeneze ushuhuda ili ukija nihubiri watu wakuelewe, wajue ni wapi nilipokutoa, ni wapi ambapo nimekupitisha, na ndio maana nimekuleta huku. Naye akaniambia kubali, ingia, na wapo ambao tena kuwavuna huku. Mama, nikatoka nikaingia Shia, nikawa na mimi mzee swala tano, nguzo za dini ile ninazishika kuliko ninavyofikiria. Hakuna msingi ambao nilikuwa sijui. Swala zote kuanzia alfajiri mpaka saa 2 ninatimiza. Nikapiga nikamaliza, nikapiga na chuo, piga juzuu ya kwanza mpaka 30, nikahamia kwenye msaafu. Mama, niliposimama siku moja nikamshangaa shehe wa sehemu ile, akanambia, nikwambie kitu mdogo wangu, kuna kitu unacho ila sio cha kawaida. Nikamwambia unasema nini wewe? Akanambia mimi ndio nakwambia ni kiongozi wa mahali hapa. Kuna kitu unacho sio cha kawaida. Kuna wakati tukiwa darasani tunafundishwa madrasa, mimi naanza ubishani wa dini, naleta maandiko. Kumbe mwalimu alikuwa ananisikiliza vizuri na nondo ambazo ninazigonga zinamgusa, zinapenya. Siku moja akanambia, sikiliza, hebu njoo ofisini unifundishe na mimi hiyo Biblia, nataka kumjua huyo Mungu, maana nimegundua kuna uzima ndani yake, nimegundua kuna nguvu ndani yake. Naye nikakaa naye nikamfundisha, akanambia sikiliza nikwambie, huku tupo tu, lakini tunatamani.
Huko, hebu chomoka, rudi huko ulipo, huko ndipo kuna ushindi. Nami ninamshukuru yule shehe, alisaidia Pangani kuhubiri Injili kupitia spika za msikiti.
Yeah.
Ilikuwa kila mawaidha akisimama, kuna watu wanaitwa Answari Salafi, wasikie tu,
Unasubiri nini? Raia, raia.
Waislamu wenye dola ya itikadi kali, Salafi, kila wakisimama ilikuwa ni kuponda Ukristo Pangani, kutukana Ukristo Pangani. Lakini Sheikh Mubarak akisimama hapo juu anakuambia usinitanie wewe, kama umeiona dhambi ni Ukristo na ukafiri, basi na nyingine nazo pia ungeacha. Mwamba Biblia ambayo nilimfundisha anaanza kuitumia kuitetea imani ya Wakristo waliombeba Kristo ndani yao, anaanza kutumika kuhubiri Injili. Oh, come on. Ay, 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 ay. Ninapenda huyu Mungu anatumia mpaka misikiti kuhubiri Injili. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu.
Anapindua.
Ngoja nikwambie unielewe. Hakuna kitabu hapa duniani ambacho hakimjui Yesu. Hakuna dini wala kabila ambayo alimjui Yesu. Hakuna imani isiyomjua Yesu. Ukienda kwenye Qur'an atakwambia atakuja Masihi. Ukienda kwenye vitabu vingine anakwambia atakuja Masihi. Ukienda kwa Wakaldayo kule Roma anakwambia atarudi Masihi. Ni nani huyo Masihi atakayerudi? Ni Simba wa kabila la Yuda, ni Yesu mwenye nguvu, ni mwamba mwenye uweza. Yeye mhukumu ulimwengu, yeye kuzaliwa kwake ilikuwa ni uwezo wa Roho Mtakatifu, yeye mwenye nguvu kuliko vitu vyote, yeye aliyekanyaga kifo na mauti ikamezwa, yeye mwenye mamlaka, yeye mwenye uweza. Wapo wapi watu wa kumpigia makofi na vigelegele? Wapo wapi watu kusimama kumshangilia? Maana yeye alileta uzima na ukombozi wa dunia hii.
Baba, leo ni leo.
Yes, alileta uzima na ukombozi wa dunia hii. Isaya anasema kwamba tazama, amezaliwa mtoto mwanamume, jina lake Emanueli, uweza kifalme ubegani mwake. Yeye ni mshauri wa ajabu, tena ni Mungu mwenye nguvu. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini anasema Mungu mwenye nguvu?
Hakuna kinachonuka hapo.
Tafuta kwenye Qur'ani mpaka Biblia, hayuko aliyezaliwa pasina baba hapa duniani. Hakuna aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu zaidi ya Kristo peke yake. Nenda kwenye kitabu cha dini yako yoyote, hakuna atakayerudi kuhukumu ulimwengu, sio mtume wala nabii, ni Yesu mwenyewe atakayerudi. Ni kwa nini anarudi? Ni kwa sababu alikufa siku ya kwanza, akalala kaburini siku ya pili na ya tatu, mwanaume akanyanyuka, akaanza kutembea kwamba tulikaa tukafanya tathmini, tukaweka mzani, tukaangalia huku na huku, wapi ambao kumeelemea, tukajua kwa Yesu kuna uzito, nasi tukaacha vingine tukamkimbilia yeye.
Mwamba huyo.
Tuambie tupone.
Ngoja nikwambie kitu,
Sema baba.
sikiliza nikwambie. Yeye alipotua kwa Mariam na Martha, alituliza dhuruba ya mauti ya kaka yao. Yeye alipotua kwa yule kiwete pale katika mlango mzuri kwenye hekalu, alituliza dhuruba vifundo kujifunga, naye akamfanya akawa salama. Yeye alipotua kwa Bartimayo kipofu, akatuliza dhuruba ya kutokuona, naye akapata kuona. Yeye alipotua kwa mama yule aliyetokwa na damu miaka 12, alituliza dhuruba ya damu iliyotoka miaka 12, akapata kuwa mzima.
Eh, baba.
Nampenda huyu Yesu.
Yes.
Nikiangalia maandiko yananiambia kwamba yeye alikuwa amekwenda kufanya huduma mahali fulani, naye alipofika kwa Mariamu na Martha, baada ya kufikishia ujumbe kwa rafiki yake amekufa, Mariamu na Martha walikuwa na kilio wanalia, wakamwambia, e Bwana, rafiki yako amekufa, yamkini ungekuwepo asingelikufa. Wao walilia kwa sababu walikuwa wakiona mwilini, lakini mwamba alikuwa akiona rohoni ya kwamba Lazaro bado ni mzima, ya kwamba Lazaro anaachika katika mauti, ya kwamba Lazaro anatoka kaburini. Naye alipofika akawaambia, sikilizeni, nipelekeni kwa rafiki yangu, nipelekeni kaburini. Wakamwambia, baba, sikiliza tukwambie, ana siku ya nne kaburini, tayari ananuka, tayari hafai baba, tayari ameoza, tukifungua pakaliki. Akawaambia, sikilizeni, mimi siogopi kilichooza, mimi siogopi kinachonuka, nimekwambia twende kaburini. Na walipofika kaburini, wakalitoa jiwe kaburini, naye akamwambia Lazaro, amka. Lazaro akatoka kaburini, akaanza kutembea na sanda zake, akatembea akamfuata Yesu. Ni kwa sababu Ameitwa na Mungu, ni kwa sababu ameitwa na Mungu. Yeye Mungu amemuita, naye akatoka kaburini, naye akaachwa na mauti, naye akatoka katika zile sanda, akatoka katika pango lile la kaburi. Ni kwa sababu yupo Mungu aliyemuita, na ndivyo atakavyokuita wewe jioni ya leo, ndivyo atakavyokuita jioni ya leo. Ukiitwa mauti inakuachilia, ukiitwa uchawi unakuachilia, ukiitwa dini inakuachilia, ukiitwa magonjwa inakuachilia. Hakuna kinachoshindikana kwake, yote yanawezekana kwa sababu ameitwa na Mungu mwenye nguvu, naye ni Yesu Kristo Mnazareti, simba wa kabila la Yuda.
Yes. Hey, hey, mwanaume.
Ukiendelea tena ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3, ukianza na ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, unaniambia kwamba ilikuwa ni saa 9 majira ya kwenda hekaluni kusali, naye Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni kusali. Nao walipofika katika hekalu, katika mlango ule uitwao Mzuri, wakamkuta kiwete tangu kuzaliwa, ambaye hajawahi tembea kama mimi na wewe, yani hajawahi kuona raha kutembea kama sisi tulivyo na miguu mizima. Nao walipofika mahali pale akawakazia macho. Biblia inaniambia kwamba aliwakazia macho akitaraji kupata kitu kutoka kwao, lakini Petro akamkazia, naye akamwambia tuna fedha wala dhahabu, bali tulicho nacho ndicho tukupacho. Naye akamwambia kwa jina la Yesu simama uende. Ni kwa nini alimtamkia kwa jina la Yesu? Kwa sababu ndio uzima aliobeba ndani yake Petro, ndio ushindi ulio ndani ya Petro. Na baada alivyotamka kwa jina la Yesu, Biblia inaniambia kwamba ghafla vifundo vya miguu yake vikapata uzima, nyayo zake zikapata kufunguliwa, naye akasimama akaanza kutembea, naye akasimama akaanza kurukaruka, akakimbia akaingia hekaluni. Watu wote wakamstaajabu Mungu, wakasema ndio yule kiwete aliyekuwa hawezi kutembea. Naye akawaambia nimekutana na Yesu, nimekutana na mwenye nguvu, nimekutana na mwenye uweza. Yeye aliponiambia simama uende, nami nikasimama nikatembea. Watu wote wakamjua Mungu. Nami natamani mkazi wa Mwanga jioni leo mjue huyu Mungu, jioni leo nimemleta huyu Yesu, jioni leo nimemleta huyu Yesu. Yeye aingie ndani yako upate tembea tena, yeye aingie ndani yako uache kuonewa, yeye akiingia ndani yako wote tena ndoto mbaya, yeye akiingia ndani yako waganga watakutishia, bali anakupa uzima tena uzima wa milele.
Amen.
Haleluya. Yesu mtulize zoruba katika maisha yako. Ukiangalia tena katika maandiko unamkuta mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12.
12.
Ninaposema miaka 12, wamama walio katika mahali hapa wanaweza wakanielewa vizuri hiyo hali ni ngumu kiasi gani. Wewe kijana wa kiume ama binti mdogo bado huwezi ukaelewa, ila wamama wanaelewa hayo mateso. Lakini yule mwanamke, maandiko yananiambia kwamba alipodhamiria moyoni mwake ya kwamba niende nikaliguse vazi la Yesu, niguse pindo tu la vazi yake, nami nitakuwa mzima. Ni kwa nini alitamani? Maana alimjua Yesu ana nguvu, alimjua Yesu ana uweza, alimjua Yesu ana mamlaka, alijua Yesu ana uponyaji, alijua Yesu ana ushindi. Yesu anaweza ponya damu yake ikakata. Naye akaenda akachochora chochora, akapita katika ile kundi, akapita katikati ya wale watu, akafika akamgusa Yesu. Na Yesu kwa kuwa si mwanadamu wa kawaida, alipoguswa na yule mwanamke, naye akauliza ni nani amenigusa? Wanafunzi wakamwambia, Bwana, tupo na makutano mengi, je, unaweza tuuliza ni nani amekugusa? Akawaambia, sikiliza nikwambie, nimeguswa na mguso usio wa kawaida, nimeguswa na mguso usio wa kawaida. Yupo wapi aliyenigusa? Yule mwanamke kwa imani akasema, ni mimi Baba, nipo hapa. Naye akamwambia, kwa imani yako, maana umenigusa pindo langu, umepata kuwa mzima. Biblia inaniambia kwamba saa ile ile mwanamke damu ikakoma. Biblia inaniambia kwamba yule mwanamke akapata uzima wa mateso aliyoteseka miaka 12. Huyu Yesu ni wa ajabu. Huyu Yesu sio wa kawaida. Ninakushangaa wewe ambaye bado unang'ang'ania dini yako. Ninakushangaa wewe ambaye bado unang'ang'ania ile kitu ambacho umeshikilia ndani yako. Huo mkoba si zaidi ya Yesu tuliye naye. Yeye akitua katika huo mkoba, tunguri zote zinafyagiwa. Yeye akitua mtaani kwako, hakuna gogo wa uchawi atakayebaki. Yeye anachokitaka jioni leo ni swala la wewe kuamua ndani ya moyo wako kusema nipo tayari kumpokea huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hahitaji fedha wala dhahabu. Yeye anachokitaka ni utayari wa moyo wako. Hahitaji mali ulionayo kama wengine wanavyokudanganya. Wengine watakwambia ili upate uzima, leta kuku na ng'ombe, leta kaniki nyeusi.
Na nyeupe, leta viungo tisa, lakini yeye anakwambia kitu kimoja, ninahitaji imani yako ili nipate kukuponya.
Viungo tisa napikia nini?
Haleluya! Naongea na mtu wa Mwanga. Yesu anahitaji imani yako, yeye anahitaji utayari wa moyo wako, yeye anahitaji kuleta ushindi ndani yako, na yeye akiingia ndani yako, Biblia inaniambia ya kwamba yeye akiwa ndani yetu na sisi tukiwa ndani yake, hakuna jambo liwalo lolote litakalotushinda. Maana maandiko yananiambia kwamba yeye akiwa upande wetu, je, ni nani atakayekuwa juu yetu? Mizimu ya kwenda haiwezi kuwa juu yako, waganga hawawezi kuwa juu yako, wachawi wa mtaani kwako hawatakushinda. Utasimama, utakuwa na nguvu kama tulivyosimama wengine. Hata leo tunaihubiri Injili ni kwa sababu Yesu yu upande wetu, ni kwa sababu tumekubali kukaa zaidi ya Yesu, ni kwa sababu tumekubali kumkumbatia Yesu, ni kwa sababu tumekubali kumbeba Yesu. Tukimbeba yeye tupo salama, tukimbeba yeye tunatamba, tunaringa, tunatembea, hatuogopi wachawi, hatuogopi vibwengo la vinyamkela, hatuogopi mapepo la majini, hatuogopi malikia za bahari, hatuogopi mitume la manabii, hatuogopi macheo la chochote, bali tunatembea na ushindi. Ni kwa sababu tumembeba Yesu.
Haleluya.
Kubali kumbeba Yesu jioni leo. Kubali kumbeba Yesu jioni leo. Kubali Yesu awe ndani yako. Ni imani tu unayokiri, lakini ina nguvu kubwa kuliko unafikiria.
Yes.
Kubali kumbeba Yesu. Nilipokubali kumbeba Yesu, skanka ikaniacha. Nilipokubali kumbeba Yesu, mabinti walikaa mbali nami, pesa yangu ikawa salama. Nilipokubali kumbeba Yesu, uhai ukarejea tena ndani yangu. Nilipokubali kumbeba Yesu, uchawi ukanikimbia. Ni kwa nini? Kwa sababu nimepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Hata nikinywa makula kitu cha kufisha nacho hakitanizuru. Huyu Yesu anatupa mamlaka, huyu Yesu anatupa nguvu. Wachawi wakukujia, unasema kwa jina la Yesu, kanyaga, chapa, raba, nenda. Huna mamlaka zaidi ya Yesu, maana ninaye mwanaume mwenye mamlaka, ninaye mwanaume mwenye nguvu. Nyinyi wengine ni vibwengo, tuna vinyamkela. Tembea, una mamlaka kwa jina la Yesu, na chapa usingizi na koroma. Wachawi.
Kwa Yesu la wewe. Yeah.
Ukiwa na Yesu una raha, ukiwa na Yesu unapeta, ukiwa na Yesu unaringa. Kuna wakati tulikanyaga mahali, wenzangu wakanambia, sikiliza Damson, tukwambie hapa hatutoboi, tumeingia kilingeni. Nikawaambia subutu, nimembeba mwanaume, yeye ni zaidi ya tunguri ya kilinge, yeye ni zaidi ya mwengo wa kilinge, yeye ni zaidi ya jini lililowekwa kilingeni. Hakuna Mgindo wala Masai, hakuna Mumiani wala nani, hakuna Sharifu wala Maimuna. Yeye ni zaidi ya mapepo na majini, yeye ni zaidi ya vibwengo na vinyamkela. Yeye ukiwa naye ndani yako ana ushindi. Ukiwa na Yesu una amani, ndoa yako ipo salama. Ukiwa na Yesu afya yako ipo salama. Ukiwa na Yesu uzee wako utakuwa salama. Ukiwa na Yesu ujana wako utakuwa wa raha. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, kuna watu walipomkataa Yesu saizi wamelala kitandani, ukimwi umewamaliza. Kuna watu walipomkataa Yesu saizi hali zao ni mbaya, uchumi umeporomoka, waganga waliwadanganya, wakala mali, pesa na kuku na kila kitu. Ukisoma maandiko kwa habari ya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, ukianza kule mwanzo wa Biblia inakwambia yeye alipeleka mali zake kwa waganga, akapeleka kila kitu chake kwa waganga, akafika wakati akaishiwa. Lakini siku moja alipoazimia moyoni mwake, aliposema ninamtaka Yesu, Yesu hakuchukua mali yake wala hakuchukua chochote kutoka kwake, bali aliiangalia imani ya hatua aliyopiga kumsogelea Yesu, naye akapata kuponywa.
Yes.
Waganga walikula pesa yake wakumsaidia, wachawi walikula pesa yake wakumsaidia, lakini mwanaume mmoja yeye mwenye kweli ya ndani akamwinua.
Kapona kabisa.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, ukisoma neno la Mungu nasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana Yesu Kristo pekee, ili kila umwaminie asipotee, bali awe na uzima tena awe nao tele. Kwa maana sio kwa ajili ya mwana tu pekee, bali kila mwaminie. Naye anasema ya kwamba yeye hakufa kwa ajili ya wenye haki, bali amekufa kwa ajili ya mmoja aliyepotea ili aje kuwa na Uzima tena awe nao tele.
Tele.
Ni kwa nini tunakwambia Mungu aliupenda ulimwengu? Wanadamu watakudanganya, wazazi wako watakudanganya, ndugu zako watakudanganya, mpenzi uliye naye atakudanganya, brazameni uliye naye atakudanganya, sister uliye naye atakudanganya. Atakwambia ni kweli nakupenda sweetheart, nakupenda kabebi kangu, nakupenda my darling, nakupenda my honey. Anakupenda kwa sababu mfukoni kupo kuzuri, anakupenda kwa sababu una shepu umenona. Lakini ukifika wakati shepu ikiporomoka, ikifika wakati uchumi umeyumba, hata akikuona kule anapita hivi, na hata siku ukilala kwenye mauti, ni kweli atalia mpaka kufunga tumbo, lakini hayupo aliye tayari kwenda na wewe kaburini, hayupo aliye tayari kuzikwa na wewe. Hata we babako mzazi ama we mamako mzazi, awe ni demu wako alikupenda sana, ama we ni brother aliyekupenda sana, siku ile atalia, atasimama kando, tutakupiga tani 7 mchanga, tukikufukia habari yako imeisha. Nasi tunasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Msiba mkubwa ushewa, yaani mashehe tukishapiga taiyatu tukamaliza, tukapiga dua, tukaosha, tukaosha na uso, tukafuta kwa mikono, au umeisha wewe? Mwambie mwenzio umeisha wewe. Alafu tunasema auzu billahi minash shaitani rajim. Mungu lilinde kaburi lake, atajua mwenyewe. Habari yako imeishia hapo. Ni kwa nini? Kwa sababu mwanadamu, ringa uringavyo, tembea utembeavyo, wewe tembea unanata kama ardhi ya babako, lakini kuna siku utarudi ardhini, kuna siku shepu itaondoka, kuna siku hiyo jinzi itakaa kiunoni, kuna siku hiyo t-shirt iliyokukaa watakudanganya kwamba baba una misuli mikubwa, ukivaa t-shirt inakukaa. Sikiliza nikwambie, ukimwi unakunyemelea, utaondoa hizo nyama na misuli. Hayo ni maputo tu ndugu yangu, yasije yakakudanganya ukamwacha Yesu. Kuna wakati utalala kitandani, utakuwa umenyoka kama moja, utakuwa una uzima tena, hautamwona kukwambia baba una misuli, hautaweza kunyanyua hata hiyo jimu unaobeba, hautaweza kula tena poda. Skaka itakukataa, itakwambia ni kweli ulinivuta, lakini sikujui wewe, nenda tu salama, nawe habari yako itaishia hapo. Sikiliza nikwambie, kuna watu walikuwa wahuni kuliko wewe, lakini leo wanamtumikia Yesu. Kuna watu walikuwa ni makahaba kuliko kahaba mbona ufanya mbona nisikie, lakini leo hii wapo wanamtumikia Mungu. Kuna watu walifika wakati waliua, wakanyang'anya, wakakaba kiwango cha kuvuka mipaka, lakini leo hii Mungu amewakamata, wanamtumikia Mungu. Na kushangaa wewe, nini ambacho kinakusababisha unang'ang'ania huko uliko? Nini ambacho kinakusababisha unang'ang'ania huko uliko? Unaendelea kung'ang'ania dini yako itakusaidia? Unaendelea kung'ang'ania wakuu wa dini yako hawatakusaidia? Hakuna ambaye ataenda na dini siku ile mbinguni. Hakuna ambaye ataenda na kabila siku ile mbinguni. Kuna watu leo wanasema kwamba mimi ni Mgogo, siwezi kuokoka maana asili yetu ni Waanglikana. Sikiliza nikwambie, mbinguni hakuna Anglikana, Roma ni Katoliki wala TAG. Kilichopo mbinguni, tiketi yake ya kwenda ni wokovu peke yake, na wokovu unaletwa na kumwamini Kristo Yesu. Hakuna njia nyingine. Usije ukajidanganya kwa dhehebu ulilo nalo, usije ukajidanganya kwa dini ama imani ulio nayo, usije ukajidanganya ukasema mimi na mahali kichwani, yani na walimu wangu wananiambia nikisubutu tu kukanyaga kanisani, nikisubutu tu kwenda kwenye mkutano, tayari nahisi kipindupindu, tayari nahisi kuhangaika. Sikiliza nikwambie, hawa walimu waliokaa kichwani walipomwona Yesu kule katika ng'ambo ile Wagerasi, wakamwambia we Yesu, tuna nini nawe? Mbona unataka kutuhukumu kabla wakati? Ni kwa sababu walimjua mwanaume mhukumu wa dunia ameshuka duniani. Sasa sijui mwenzangu na mwalimu wa namna gani asiyemjua Yesu. Mapepo yanamjua, majini yanamjua, vinyamkela wanamjua, wachawi wanamjua, mashehe wa dini yako wanamjua, wachungaji wa dini yako wanamjua, maparoko na mapadri wanamjua. Wewe ni nani unaendelea kung'ang'ania huko? Kimbilia kwa Yesu jioni ya leo.
Kimbilia kwa Yesu jioni leo. Kimbilia kwa Yesu jioni leo. Hebu chukua maamuzi, hatua kutoka ndani. Achana kuangalia ndugu wala jamaa, usiangalie rafiki anasema nini. Chukua hatua, kimbilia kwa Yesu. Hapo ndipo kuna uzima wako, hapo ndipo kuna ushindi wako, hapo ndipo kuna uweza wa wewe kutoka mahali ulipo. Utateseka mpaka lini? Utahangaika mpaka lini? Utakwenda kwa waganga mpaka lini? Umaskini utakumaliza kwa kwenda kwa waganga mpaka lini wewe? Ama mkimbilie Yesu, achana na dhambi ulio nayo. Maandiko yananiambia kwamba na Yohana ndipo akaona kiti kikubwa cheupe, yaani mzee wa siku akiwa ameketi katika iko kiti, na nywele zake zilikuwa nyeupe ziwakazo kama shaba. Kisha akaona wafu wakubwa kwa wadogo, wa kike kwa wa kiume, wamesimama mbele ya mtoa hukumu, na kila mmoja akahukumiwa kadri ya matendo yake. Yesu yu njiani anarudi, anakuja kuhukumu ulimwengu. Utakuwa wapi siku hiyo atakapokuja? Utakuwa wapi siku hiyo atakaporudi? Atakukuta upo maeneo gani wewe? Je, atakukuta upo baa unakunywa pombe? Atakukuta upo gesti unafanya uzinzi? Atakukuta umekaa barazani unasengenya? Ama atakukuta unahubiri Injili? Rudi kwa Yesu, anakuhitaji. Rudi kwa Yesu, anakuita. Dhambi ilikutenga mbali na Mungu, lakini Yesu alikubali kufa msalabani kwa ajili yako. Alikubali kuchumuliwa, alikubali kuchomwa mkuki mbavuni, alikubali kuvikwa taji ya miiba kichwani, alikubali kutemewa mate, akakubali vazi lake lipigiwe kura, alikubali kudharauliwa kwa ajili yako. Utazame msalaba, inua macho utazame msalaba, mwangalie Yesu ile kazi aliyofanya pale Golgotha, alafu fanya maamuzi ya hatua. Njoo kwa Yesu jioni leo. Sikiliza nikwambie, ulimwengu tayari umeshaisha. Hatukutishi bali tunakwambia ukweli. Ulimwengu tulionao tayari umeshaisha. Njoo kwa Yesu upate uzima. Njoo kwa Yesu uwe salama, uepukane na hukumu ile ziwa la moto na kibiriti. Tazama kilichotokea pale Marekani, Los Angeles. Tazama kilichotokea pale Brazili. Angalia Ufilipino, tsunami kila leo. Nini unasubiri wewe? Angalia Goma pale Kongo, angalia Kivu kinachotokea. Je, sio matetesi ya vita Mungu alikuwa anasema? Unataka uone nini ndio uamini? Unataka umuone malaika ameshuka ameshika upanga ndio uelewe? Angalia Uturuki, tetemeko ambalo lilivunja rekodi ya dunia. Unasubiria nini? Nikisoma kitabu cha Ufunuo kinaniambia kwamba ndipo atapanda malaika, atapiga panda, naye baada ya kupiga hiyo panda, tauni itainuka juu ya nchi, nayo itakula theluthi ya dunia. Ukimwi ukula theluthi ya dunia. Korona je? Ebola ikula theluthi ya dunia. Unasubiria nini? Unataka uone nini ili ujue kwamba ni nyakati za mwisho? Unataka uone nini ili ujue kwamba ni nyakati za hatari? Biblia inaniambia kwamba nyakati za mwisho maasi yataongezeka, maarifa ya wengi yatakuwa makubwa. Angalia leo teknolojia imekuwa, mtu anajitengenezea roboti liwe mume ama mke katika maisha yake. Enyi watu wa Mwanga, isikieni sauti. Yesu anawahitaji. Yesu anawahitaji. Usiweke moyo mgumu ndani yako, usiweke shingo ya shupavu. Kuna siku utahukumiwa, utalia kilio cha kusaga meno, utatafuta wahubiri utawaona, utatamani uhubiriwe, lakini hawatutakuwepo. Yamkini itakuwa tayari tumeshanyakuliwa. Fanya maamuzi ya hatua leo. Kubali kufanya maamuzi leo. Los Angeles walipoambiwa kwa habari ya wokovu hawakuelewa, wakapitisha mitaala ya ndoa jinsia moja katika mji wao, wakacheza video za ngono kuharibu ulimwengu. Lakini siku moto ulipotokea hawakujua, wakaangamia wao na makazi yao, wakaangamia wao na magari yao. Ni kweli walikuwa ni matajiri, wana fedha nyingi, lakini hasira ya Mungu ilipoinuka hakusalia chochote zaidi ya kanisa ambalo lilibaki na Biblia ambayo ilibaki ndani ya nyumba iliyoungua.
Angalia Brazili, walipomdhihaki Yesu wakatengeneza sanamu misili ya shetani, wakamchukua mtu wakamvisha mavazi kama Yesu, wakamchapa fimbo, wakimburuta kumwonyesha kwa shetani ana nguvu kuliko Yesu. Usiku huo huo Mungu akuacha salama. Upepo mkali ukaezua mapaa ya nyumba, mvua kubwa ikaporomosha milima, maji yakajaa katika miji, nyumba zikaangamia. Usitake hayo yatokee Mbwanga, usisubirie mpaka hayo yatokee, maana ni vilio na kusaga meno. Angalia pale Hanang', nini kilitokea? Kope zinazotembea zikaangamiza maelfu ya watu. Jiulize na wewe, baada ya mkutano huu, baada ya mahubiri haya, baada ya sauti ambayo unaisikia, nini kitafuata kwenye maisha yako? Yamkini ikawa ndio mauti yako imefika. Yamkini baada ya sauti hii usipate nafasi tena ya kupumua, usiwe na uwezo tena wa kutembea. Inawezekana baada ya kutoka mahali hapa, mimi au wewe ukaitwa ukaenda katika mauti. Nani ajuaye sekunde 2 zijazo mbele yake? Nani aliye na garanti na Mungu mahali hapa? Nauliza wakazi wa Mbwanga, ni nani anayejua wakati wake kulala kwenye mauti? Umelala umeamka, hujui ni nani ambaye amekusaidia. Huu wakati ni wako, saa ya wokovu ni sasa. Karibu uokoke. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Na wewe ambaye bado upo mahali, ulikuwa ukinisikiliza ukiwa kule nyumbani, unaweza ukaanza kusogea taratibu ukaja mahali hapa.